Ndugu zangu, naomba nianze kwa kunukuu sentensi ya JD Vance, makamu wa rais wa Marekani aliyekuwa anaongoza ujumbe wa Marekani kwenye mazungumzo yao na Iran. Anasema hivi: tumeongea kwa masaa 21, hatukukubaliana. Masaa 21. Unajua, kama ingekuwa ni zamani hii mitandao inayotusaidia mambo kwa ushahidi, watu wasingekubaliana na hii sentence. Masaa 21. Manake watu wanaongea, wanaachana, kila mmoja anarudi kwa wenzake, wanaenda wanaongea, wanarudi wanaongea, kwa sababu JD Vance alisema wazi kwamba wakati tunaongea nilikuwa nawasiliana na rais. Kwa nini hawakufikia maelewano? Mtu lazima anaweza akajiuliza hilo swali. Wameongea muda wote huu. Tengeneza picha hii ndio utaelewa haya mazungumzo ni aina gani. Wewe umeitaka mali yangu, nikakwambia huwezi kuchukua mali yangu. Wewe ukasema nitaichukua mali yako kwa nguvu. Ukatumia nguvu kuchukua mali yangu ukashindwa. Sasa umerudi tuelewane tena. Sijui umenielewa? Mara ya kwanza tulielewana tukashindwana. Ukatumia nguvu umeshindwa, sasa unarudi tena tuelewane. I make sense. Endelea kutumia nguvu ili uichukue mali yangu, kwa sababu ndio njia ulioichagua. Tutumie lugha nyepesi, kila mtu aelewane, aelewe haya mazungumzo yalikuwa ya nini. Katika historia ya Marekani hajawahi kukuta watu wanaojitambua kama hawa. Katika historia ya Marekani tangia awe superpower, sidhani, labda mnaweza mkaniambia kina Vietnam, ni taifa gani linalojitambua kama hili Marekani amewahi kukutana nalo? Hakuna. Anakutaga na wajinga wajinga tu. Nitakusaidia, nitakusaidia. Eh? Takupa democracy. Sasa mazungumzo yamefeli. Tutarajie kitu gani? Kwanza kabisa, kabla kabisa ya mazungumzo, kuna ujumbe wa Iran waliutoa ili waingie kwenye mazungumzo. Yaani bila hayo masharti mazungumzo yasingefanyika. Elewa kwanza wa Iran walivyoanza. Yaani kuna masharti waliweka pap, ikabidi Marekani wakubaliane nayo, alafu ndo waingie kwenye haya mazungumzo ambayo yamedumu masaa 21 na yakafeli. Ngoja nikupe masharti wa Iran walioyaweka kabla ya mazungumzo na Marekani akakubaliana nayo, ndo wakaingia kwenye mazungumzo. Two of the measures mutually agreed upon between the parties have yet to be implemented. A ceasefire in Lebanon and the release of Iran's blocked assets prior to the commencement of negotiations. The two matters must be fulfilled before negotiations begin. Vita ilisimama kwa Iran na Marekani, ila Israeli akaendelea kuiharibu Lebanon. Wairani wakalazimisha Lebanon Israeli asiendelee kuipiga. Israeli akakubali. Sasa Iran assets ambazo kuna mali za Wairani wa Marekani wanazishikilia tangia zamani, tuelewane, kama vile Marekani anavyoshikilia mali za Warusi. Kumbuka jambazi mkuu wa dunia si Marekani, manake anachukua mali yako. Kumbuka sifa ya jambazi si anachukua mali yako, naona kwa Marekani kama jambazi mkuu wa dunia, mkigombana tu anachukua mali yako. Urusi, msamiati unaotumika frozen assets, msamiati wa kuhalalisha Marekani kuchukua mali yako. Kumbuka hata sisi tunafanya biashara duniani. Unajua nchi zinafanya biashara kama vile binadamu wa kawaida tunavyofanya biashara sisi kwa sisi. Kwa nchi pia zinafanya biashara. Sasa tangia zamani Wamarekani wanashikilia mali za Wairan. Kwa Wairan wakaleta hiyo idea, mali zetu tunazitaka, nadhani za bilioni 10. Yes, US dollar bilioni 10 frozen assets za Wairan. Mnaofuatilia vizuri mnajua. Kwa Wairan nao wakaweka hapo kwamba mali zetu pia tunataka mali zetu za bilioni 10. Kwa maelezo kwamba aka kamchakato kalifanywa faster faster ili tu Iran aende kwenye mazungumzo. Wakaingia kwenye mazungumzo masaa 21, hakuna kilichopatikana. Naomba usikilize sentensi fupi ya JD Vance, na wala hakuongea sana, maana JD Vance alikuwa amechoka kwamba masaa 21 na hakuna walichokipata. Sikiliza maelezo ya JD Vance kidogo hapa.
To the Prime Minister of Pakistan and to Field Marshal Munir, who were both incredible hosts. And whatever shortcomings of the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis, who did an amazing job.
And really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms.
Sasa mtu atakuwa na shauku, je, vita inaendelea? Kwanza nataka nikuchezee video ya Trump kabla ya mazungumzo kabisa, kabla Trump anajigamba wao wameshashinda regardless watakachoongea, wakubaliane wasikubaliane, ye Trump anaamini vita ameshaishinda. Sijui unanielewa. Kabla ya mazungumzo kuanza, Trump alikuwa anajigamba matokeo yote yatakayopatikana kwenye mazungumzo yeye hajali, yeye anachojua kwamba vita ameshashinda. Nyuma ya pazia Wamarekani wanadai, sio mimi, Trump ana shinikizo la Waisraeli kuendelea na hii vita. Nieleweke hapa, sio Trump anataka kuendelea na vita, bali shinikizo la waliomsaidia kuupata urais wa Israeli ndio wanataka hii vita iendelee. Lengo la Israeli ni kuitawala Mashariki ya Kati. Lengo la Israeli ni kuwa baba wa Mashariki ya Kati, kitu ambacho nature inamkataa. Hana watu, hana eneo. Anakuwaje baba wa Mashariki ya Kati kwa kutumia kivuli cha kukodi watu? So population wise Israel hana watu wa kusema anaweza akadictate mambo pale Mashariki ya Kati zaidi ya Iran. Hana hata ile culture, ule utamaduni ambao unaweza ukamsaidia kuproject power kama Iran. Kwa nataka usikilize Trump anavyojigamba kwamba majibu yoyote yatakayotoka yeye ameshashinda vita. Kingine alichokigusia nikafurahi kwamba anauza mafuta. Hormuz zimefungwa, basi watu wanakuja kwake, wana mafuta, gesi anawauzia, yani hana habari, yani maisha kwake gudi gudi, lakini pressure iliyo nyuma yake ni ya Waisrael. Naomba msikilize kidogo, wakati kabla hata mazungumzo ya Islamabad Pakistan hayajaanza, hichi ndicho Trump alichokisema.
Yeah, I'm getting a lot of reports. They've been meeting for many hours, as you probably have noticed. We'll see what happens. Look, regardless, we win. Regardless what happens, we win. We've totally defeated that country. And so let's see what happens. Maybe they make a deal, maybe they don't. Doesn't matter. From the standpoint of America, we win. One other thing that's happening is that boats are sailing up and heading out to our country. Big, beautiful tankers, and we're loading them up with oil and gas and everything else. And it's a pretty beautiful thing to see.
Umeona, kwa kauli za Trump unaona kabisa vita haitaki, lakini pressure ya watu wanaomwendesha. Kumbuka Marekani sio ya Wamarekani eh? Wako wanaoimiliki Marekani. Tafuta ukweli utaupata. Je, kuna maandalizi yoyote Marekani anayafanya kama vile kuendelea na hii vita? Maandalizi yapo, yanaonekana kabisa kwamba hii vita inaweza ikaendelea, kwa sababu nikusomea hii taarifa inayoonyesha kwamba kuna maandalizi hii vita ikaendelea. The US is reinforcing its military presence in the Middle East ahead of upcoming US-Iran negotiations in Pakistan. Fighter and attacking aircraft have already arrived. 1,500 to 2,000 troops from the 2nd Airborne Division may deploy soon. The USS George H.W. Bush Carrier Strike Group is en route from the Atlantic. The USS Boxer and the 11th Marine Expeditionary Unit are also heading to the region from the Pacific. Kwa maneno mafupi ni kama vile Marekani anaimarisha jeshi lake ndani ya Mashariki ya Kati. Wanajeshi hawajaondoka, meli vita bado zipo zile ambazo zinatumika kwenye ile vita na nyingine zinaletwa. Kwa kuna kama vile maandalizi ya kijeshi kuendelea na hii vita. Je, na Irani ni kitu gani, ni maandalizi gani anayafanya? Kuna hizi taarifa na wala mimi siwezi kuzikataa za baadhi ya vyombo vya habari vya Marekani kwamba China anapeleka silaha Iran, na wameitaja silaha ambayo wa China wanaipeleka Iran.
Nikusomee kichwa cha habari kwanza cha CNN. Nasema exclusive US intelligence indicates China is preparing weapons shipment to Iran amid fragile ceasefire, source say. Mimi siwezi kukataa. Kwanza kabisa kwenye uwanja wa vita kubwa ndio sehemu China wanaweza wakajaribishia silaha zao. Ni vita gani China ataitumia kujaribishia silaha zake sasa? Sasa aina ya silaha ambayo magharibi wote wanadai China anaipeleka Iran ni manpad. Manpad ni hizi launcher za kubeba begani au kwenye magari ambazo zitatumika kudondosha hizi ndege za Marekani ambazo zinazunguka zunguka ndani ya anga la Iran. Kumbuka Iran ana shida sana ya hizi manpad kwa sababu ni kukumbusha kitu kimoja. Kwenye ule ujambazi wa kuchukua uranium ya Isfahan, kama Iran angekuwa na manpad za kutosha, zile ndege zaidi ya 150 zilizokwenda kwenye ule ujambazi zikashindwa, zingeweza zikatafunwa zote au kwa kiasi kikubwa zingedunguliwa, kwa sababu manpad haihitaji mekanizmu nyingi. Nikuwekee hapo uione manpad ni silaha ya aina gani. Mtu anaweza akawa anaumiza kichwa, manpad ni aina gani? Umeiona hizo silaha zinawekwa begani, natoa kikombora kidogo tu, lakini kinatosha kudondosha ndege, helikopta. Tofauti labda ungetumia bunduki kuipigia helikopta au ndege. Kwa hiyo manpad ni niseme makombora ya begani yanayoweza kutumika kudondosha ndege au helikopta. Sasa Irani hana haya mengi, ndio maana moja kwa moja Wamarekani wamegusia hichi kitu. Huyu bwana akiwapata manpad za kutosha, hatuwezi kulichezea anga lake tena. Yaani Wamarekani wanaunganisha doti tu hivi, kwa sababu ukishakuwa na manpad za kutosha, kumbuka ndani ya Irani hamna mashoga. Wanaume wote waliobalehe wa Irani ni wanajeshi wote, ni mandatory, ni sheria, lazima kila Mwirani awe mwanajeshi. Hata hapo kwetu si mandatory kupita JKT. Si Kikwete nadhani alikuja kutoa hii mandatory law, lazima kila mtoto wa kiume wa Tanzania apite JKT. Ukitoka form 4 lazima udumbukie JKT kidogo ndio uendelee na mambo yako. Nadhani ilikuwa hivyo. We have to bring it back. It's mandatory Mtanzania apite JKT. Itapunguza huu shoga shoga tunaoona kwenye ma TikTok wa Tanzania wengi wanakuwa mashoga shoga sana. Na hii ndio inasaidia Irani hamna mashoga. Kwa hiyo kuwapa Wairani wengi hizi manpad ni rahisi kwa ajili ya kulinda anga lao. Kwa hiyo kama Marekani wanajiandaa kuendelea na vita, Iran nao wanajiandaa kuendelea na vita. Tuunganishe hivyo eh. Marekani hakuwahi kupigana na taifa lenye self MIC, taifa lenye mfumo wake wa kijeshi na uzalishaji wa silaha. Lazima tuunganishe doti. Wote Marekani amepigana nao walikuwa wananunua silaha au wanaomba silaha. Irani anatengeneza. Yes. Kama China ataleta silaha zake, anakuja kujazia tu, pia anakuja kutumia uwanja wa mapambano kama kujaribishia silaha zake. Sitaki kuamini China hataleta silaha ndani ya Iran, lazima. Hapo hapo, hebu ongeza kwenye kichwa chako, China anataka anguko la Marekani, Urusi anataka anguko la Marekani. Yes, kwa sababu Marekani ikidondoka, Iran atatawala Mashariki ya Kati, China atatawala Asia, Urusi atatawala Ulaya. Kilichobaki ni nini? Balance of power. So hii kauli ya CNN na vyombo vingine vya habari vya Marekani kwamba China analeta silaha zake Iran, wala siwezi kublink. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo mengine tusubiri muda utatupa majibu. Wataendelea kuumizana au Marekani atakubaliana na hali ilipofika? Ameshaipoteza Ulaya tayari Marekani eh? Hakuna, there is no reversing gear anguko. Marekani ataipata Ulaya tena kwa staili gani? Kama NATO wamekataa kuisapoti Marekani kufungua Hormuz, ndo mwisho wa NATO. Kama NATO alishindwa kuidondosha Urusi, NATO ina kazi gani tena? Yaani hata wewe mwenyewe, let's say wewe ni taifa huko Ulaya, alafu hauko kwenye mwavuli wa NATO, unaweza ukaiwaza kujiunga NATO, itakusaidia nini? Wameshindwa kuizuia Urusi kufanya mambo yake ndani ya Ukraine, wameshindwa kwa Iran. NATO ni paper tiger. Trump mwenyewe amesema hivyo, wala sio mimi. Tusubiri tuangalie majibu yatakayotokea. Mazungumzo yamefeli. Tuelimike, sio wasomi.